Kwa hiyo kwa hatua ya kuanzia mimi nasema ni hatua nzuri sana.
Harambee hiyo imeendeshwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, iliyofanyika katika hoteli ya Madinatul Bahri Mbweni, iliyoshirikisha wadau mbalimbali wa michezo kutoka taasisi za serikali na taasisi za watu binafsi. Akihamasisha zoezi hilo la harambee la kuchangia Ligi Kuu ya Zanzibar, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amesema katika maeneo yaliyopewa kipaumbele na serikali ya awamu ya 8 ni kurejesha hamasa ya michezo nchini ili kuitangaza Zanzibar kitaifa na kimataifa kupitia sekta ya michezo.
Hili ni waombe wadau wote Wazanzibari na wasiokuwa Wazanzibari, wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi, tunatoa fursa ya kuweza kutusaidia na tutashirikiana kwa terms na condition ambazo zitakubalika kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu, tuweze kulikuza soka la Zanzibar katika kipindi kifupi kijacho. Niwahakikishie mashirikiano makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Amesema Rais Dr. Mwinyi ni mdau namba moja wa michezo, ambapo kupitia hotuba zake mbalimbali ameahidi kupitia serikali anaiongoza itatoa kila aina ya ushirikiano katika kuhakikisha michezo hasa soka la mpira wa miguu inapata ushawishi mkubwa kwa lengo la kuinua mchezo huo na kuibua vipaji vya Wazanzibari.
Lazima tuhakikishe lolote tunalolifanya tunalenga kwa maslahi ya Wazanzibari kwanza. Yazingatiwe maslahi ya Zanzibar, maslahi ya Tanzania katika kunyanyua soka letu, si vinginevyo.
Katika harambee hiyo, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alipokea mchango kutoka taasisi mbalimbali kwa njia ya simu, ikiwemo kampuni ya GSM ambayo ilichangia jumla ya shilingi milioni 50 kwa niaba ya klabu ya Yanga na kutoa wito kwa klabu nyingine nchini kujitokeza kuchangia, kwani milango bado itaendelea kuwa wazi. Aidha, Mheshimiwa Hemed ameutaka uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF kuhakikisha mchango huo unatumika kwa jambo lililokusudiwa, sambamba na kuonya kuwa yoyote yule atakayefanya jambo kwa maslahi binafsi serikali haitomvumilia. Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amemweleza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuwa
Kiujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutimiza ahadi zake ambazo ameziahidi kwa wananchi. Tutahakikisha mpira utaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa.
Akitoa salamu za Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bibi Fatma Hamad Rajab amesema wizara imejipanga vyema katika kuhakikisha azma ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Mwinyi inafikiwa, na kueleza kuwa wadhamini hao wameonyesha utayari wao katika kuunga mkono juhudi hizo. Nao wadau mbalimbali wakichangia katika harambee hiyo wameeleza kuwa serikali imeonyesha dhamira kutaka kurejesha hadhi ya soka nchini, nao wameona vyema kuongeza kasi ya ufadhili ili kuona vipaji na uwezo wa vijana katika mpira wa miguu vinazalishwa zaidi.
Soka la kimataifa.
Nikiripoti mwanamichezo wako Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Kwa kuiweka sasa